Poa, kwema.
Kwema mzima?
Mzima za
Nzuri, leo natabasamu hatari. Siku hizi wanasema muongeeni vitendo tu.
Tuko vizuri, tuko live.
Bwana, hongereni kwanza kwa ushindi.
Tunashukuru ushindi tumeupata na ubingwa tumeupata.
Na ubingwa.
Kwa hiyo ni jambo lenye la heri sana. Muda mrefu, msimu mmoja nyuma tulipoteza ubingwa wetu, hatimaye tumeurejesha tena, tumeanza upya. Ni mwendelezo tu sasa hivi.
Kipi kilikuwa bora zaidi kwa kina dada msimu huu hapa?
Kilichokuwa bora ni kupambana. Wamepambana vizuri, wameweza kutengeneza nafasi na hatimaye tumeweza kupata matokeo mpaka leo hii tuna imeisha. Wamepambana vizuri msimu mzima, wamecheza na hivi sisi hatujapoteza game.
Ya unbeaten, mechi 18, ushindi 17, sare 1.
Hatujapoteza game, unbeaten. Yes, hatujapoteza. Ushindi 17, sare 1. Kwa hiyo hatujapoteza mchezo. Ni mwanzo na mwendelezo mzuri pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Target yetu ilikuwa ni kurudisha tena ubingwa kwenye mikono yetu na kwenda kushiriki mashindano ya Champions League, na hatimaye tumeweza na ili kwetu limefanikiwa.
Na hapo hapo Champions League mnakwenda kule, kuna baadhi ya klabu zina wachezaji bora sana kama Mamelodi, AC FAR Rabat.
I'm coming.
Unafikiri sehemu gani ya kufanya marekebisho katika kikosi chenu cha Simba Queens ili kwenda kukabiliana na hao majiant?
Maboresho ni mengi, nafikiri mwenyewe umeona, lakini hata hivyo timu imepambana. So kwamba wako vibaya sana. Hata tunapoenda kukutana na timu kubwa ikiwepo Mamelodi na hao wengine uliowataja, tuko vizuri, tuko imara. Na mimi tulienda na tulifika katika hatua nzuri msimu ule wa juzi, I mean. Kwa hiyo hata kwa msimu huu unaokuja tutafanya vizuri zaidi na zaidi.
Mliishia nusu finali, mnajiona wapi msimu huu?
Msimu huu tunajiona finali kabisa kwa sababu tumejipanga vizuri na tuna hakika tutafika.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.